Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu ayawi hatimaye leo ameweza kutimia. Hapa nazungumzia Septemba 25 ya mwezi wa 9, ni siku ambayo ilikuwa ikiweza kusubiriwa kwa hamu, ngao ya jamii ikiweza kuwakutanisha mahasimu wakubwa wawili Tanzania. Hapa nazungumzia klabu ya Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, uliweza kushuhudia hapa mwanzo walikuwa wakiweza kutetereka katika kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa dabi, kwenye mchezo wa Yanga Day na kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali. Baada ya kuweza kuondolewa, unaambiwa kocha Nabi akaweza kukaa na kuweza kulisuka benchi lake la ufundi pamoja na kuweza kuwasuka wachezaji namna ya kwenda kumuua mnyama, na hatimaye leo hii mambo yameweza kutimia na ule maboresho yaliyofanyika yameweza kuonekana ndani ya uwanja, ukiweza kushuhudia klabu ya Young African ikiweza kutembeza biriani kama walivyokuwa wekundu wa Msimbazi kipindi kile. Sasa mchezo huo ambao umeanza majira saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki jioni hiyo, na klabu ya Young African ikaweza kushinda kwa bao 1-0 kutoka kwa striker wake. Hapa nazungumzia bwana Elitieli, kumrazi, hapa nazungumzia bwana Fiston Mayele, dakika 11 akaweza kuingia kambani kipindi cha kwanza na gemu hiyo kuweza kutamatika kwa bao 1-0. Sasa unazungumzia Haji Sunday Manara hapa, huyu ni msemaji wa klabu ya Young African rasmi kabisa aliweza kutambulishwa, kwa hiyo ana ruksa kuweza kuwasemea klabu ya Young African. Kumbuka ametoka wekundu wa Msimbazi na gemu ya kwanza kabisa wamekutana ni hii hapa, ikiwa Haji Manara tayari ameshaondoka wekundu wa Msimbazi na yuko Young African. Haji Manara ameweza kutupa dongo kuelekea kule upande wa pili. Hapo nazungumzia klabu ya wekundu wa Msimbazi baada ya klabu ya Young African kuweza kubeba kombe la ngao ya jamii. Na mnukuu Haji Manara anasema kwamba tunaposema return of champion tunamaanisha hii timu ni kubwa, sisi ndiyo mabingwa halisi wa hii nchi au makolo wanajiongopea na tumeanzia hapa msimu huu hawapati kitu. Unaona bana, akasema msimu huu wameanzia hapa, klabu ya wekundu wa Msimbazi hawapati kitu. Yani inamaanisha kwamba wameanzia ngao ya jamii, wanakuja ligi kuu, kombe la FA, kombe la Mapinduzi, yote wanabeba, wanamwachia klabu bingwa barani Afrika aende akapambane na Al Ahly huko kina Zamalek, tuone kama ataweza, kwa sababu humu ndani kumeweza kumshinda. So maneno yangu ni maneno ya Haji Sunday Manara alipokuwa akiweza kuulizwa na waandishi wa habari wakati gemu hili ilipoweza kutamatika pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.